Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi nzuri iitwayo Nitarudi Mwanangu msimu wa 4. Mwishoni kabisa tuko tunaelekea mwishoni mwa simulizi hii. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 8 ni pale ambapo maongezi yalikuwa yanaendelea. Ukitaka kufika haraka nenda mwenyewe. Ukitaka kufika mbali nenda na watu. Taya, tuna wiki moja tu ya kuweza kumuua au kumkamata huyo mjinga. Donatema alisema huku anamwambia Taya ambaye alikuwa yuko pembeni yake. Haitajalisha kama tutamuua au tutamkamata, ila kikubwa ni kwamba tuhakikishe kwamba jina lake ndani ya Mwanza halipatikani tena. We need to clear and delete his story. Taya alisema. Nikukaribisha sana msikilizaji, tukiwa tunaelekea mwishoni. Hii ni sehemu ya 9 msikilizaji, msimu wa 4. Mtunzi akiwa ni Sam Dalfu, director ndo msimuliaji. Na mwisho wa simulizi hii maandalizi yake, basi tunaendelea na simulizi nzuri tutakayoanza mwanzoni kabisa itwayo Msinilaumu Mimi. Yeye ndo sababu. Unajua ilikuwaje? Ni jamaa mmoja ambaye alikuwa katika ndoa kwa muda wa miaka 6, anamuoa mke wake na kumsakizia mdogo wa mke wake hiyo kesi. Lakini mke aliyekufa nafsi yake inaendelea kuishi na inataka kuingia katika mwili mwingine wa mtu aliyekuwa amedhulumiwa na haki yake. Alafu mambo yalikuja kutokea baada hapo inabaki kuwa ni burudani. Endelea kuwa nami msikilizaji katika sehemu ya 9 Nitarudi Mwanangu. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku mahususi ambayo ilipangwa kwa ajili ya mazishi ya Mama Nyasato pamoja na watu wengine ambao walikuwa wamefariki. Serikali ilikuwa imejitolea kugharamia mazishi ya kila mmoja ambaye amepoteza maisha. Donatema, Lali, Stay na Taya pamoja na Upendo waliungana na mamia ya watu ambao walikuwa wamehudhuria mazishi ya watu wale. Walifika huku wakiwa wameongozana na Betty, Janet pamoja na watoto wa Jose. Kina Betty waliondosha machozi muda wote, hawakuamini kama watu ambao walikuwa wanawapenda leo hii inakuwa ni siku yao ya mwisho kuonana duniani. Tulikupenda mama, tulikuheshimu na kukutunza. Ulituthamini kama watoto wako wa kutuzaa. Hata pale ambapo tulikosa, ilikuwa ni kama hatuna kosa vile. Upendo ambao tulikosa katika familia zetu ni wewe ndio ambaye ulikuwa umetupatia. Ulitupa kile ambacho ulikuwa umekipata. Ulikubali kumfukuza mtoto wako wa kumzaa kwa ajili yetu sisi. Ulitufanya tuhisi kwamba wewe ndio mama yetu, lakini haikuwa hivyo. Alisema Betty huku akiwa anaweka shada la maua katika kaburi la mama ya Nyasato. Macho yake yalikuwa ni mekundu, kila sekunde alikuwa anadondosha machozi, machozi ambayo yalikuwa yameungana na mafua kwa pamoja yalikuwa yanadondoka chini. Sio yeye wala watu wa pembeni ambao walikuwa wakisikiliza maneno yale walishindwa kulia. Ulikuwa ni wakati mgumu kwao kushindwa hata kuvumilia kile ambacho walikuwa wakikiona na kukisikia. Inasikitisha kupoteza mtu muhimu katika maisha yangu. Nyasato, pumzika kwa amani mama yangu. Sikuwa na sitawahi kuona mwanamke ambaye alinifunza mema, wema katika maisha yangu kama wewe mama. Sina cha kukulipa zaidi ya kuombea tu, na nitafanya hivyo. Nitahakikisha kwamba kila siku nitakuwa nakuja katika eneo hili mama yangu. Nitakuwa nakuja kuhakikisha kwamba naweka kaburi lako sawa. Sina chaguo zaidi ya kukubali kuishi maisha haya ya maumivu ambayo yalikuwa yameanza kuwa na furaha lakini yamerudi tena. Sijui wapi ambapo nitaenda kuishi mimi na dada Betty. Sijui nini ambacho tulinda. Kutujali na kututhamini. Kibaya zaidi ni kwamba umetuachia watoto wadogo ambao hata hatujui Jackson na Jacqueline wapi ambako tutakowapeleka. Janet naye alilia huku macho yakiwa yanaendelea kumdondoka. Kila mmoja aliona jinsi gani watoto wale walikuwa na maumivu. Upendo akamsogelea Janet na kumkumbatia, kisha akamuita Betty pamoja na watoto wengine ili wamkumbatie. Najua mnaumia sana, lakini hatuna jinsi, tunapaswa kabisa kukubaliana na ukweli. Alisema Upendo kama kujaribu kuwapoza, lakini hakuna ambaye alikuwa tayari kabisa kukubaliana na ukweli ule. Ndio kwanza nitakasema ni kweli. Ukweli gani ambao unaumiza hivi? Hata kama ni ukweli, lakini kwa nini kila siku ni sisi? Kwa nini haya yanatokea tu katika maisha yetu? Wapi ambapo tumekosea? Tumemkosea Mungu wapi sisi? Wapi ambapo tumefanya kosa kubwa hapa duniani hadi tusipate furaha? Janet, kawaida ya ukweli waga unaumiza mno. Ndio maana hutaki kabisa kuamini kama kweli mama kafariki, na ndio ukweli huo. Ila kwa kuwa unauma, tunahisi kwamba ni uongo. Kila jaribu lina jema ndani yake. Mungu hawezi kutupa mitihani migumu ambayo hatuwezi kabisa kuimudu. Inauma, inauma, na najiona kabisa kwamba maisha yangu yatarudi tena jalalani. Kwa hiyo sisi tutaendelea tu kulala pale pale hadi maisha yetu yanaisha kweli. Mungu tuambie basi kama unataka na sisi tufe tuambie. Alisema Janet tu akiwa anang'ang'ana kutoka katika mikono ya Upendo, lakini alishindwa.
Donatema ilibidi asogee ili kutoa msaada, ambapo alifika na kumshika Janet huku Stay pamoja na Lali wakiwashika wale wengine. Inaonyesha kwamba wamepitia magumu sana huko nyuma, alisema Lali huku akiwa anamtazama Upendo ambaye naye alimwangalia Janet ambaye alikuwa amepoteza fahamu. Fundo kubwa la mate lilimezwa na Upendo kisha akasema, ndio huyu mmoja ambaye amezimia na mfahamu tena sana tu, ingawa sio sana. Ulishawahi kumuona sehemu? Donatema aliuliza. Nilikutana na. Alisita kidogo na kubadilisha mada kisha akasema, naomba kwanza tumpatie huduma ya kwanza na hao wengine tuangalie utaratibu kwamba tunafanyaje. Okay, hakuna shida. Na vipi kuhusu Saliha, hakuwa na mtoto? Donatema naye aligusia kuhusu Saliha. Familia yake ile pale, nadhani kwamba wao watatupa majibu kamili. Upendo alisema huku akiwa anamnyoshea vidole ndugu wa Saliha ambao alikuwa amesimama kwa pembeni hivyo huku akiwa anatoka na machozi. Muda wa mazishi ulipita na majukumu mengine akaendelea. Upendo aliona ule ndio ulikuwa ni muda mwafaka wa kutembelea maeneo muhimu na kuwapa taarifa watu ambao walikuwa wameamua kuuza maisha yao ili kuhakikisha kwamba kizazi cha Khan kinaondoka duniani. Eneo ambalo alikwenda ni katika kaburi la Grace ambapo alifika huku akiwa na Donatema. Ili hapa nitalipa kisasi kwa ajili yako Grace, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa katika eneo hili, tukiapa wote kwamba tutahakikisha kwamba tunampoteza Khan. Upendo alisema huku akiwa ameegemeza katika kaburi la Grace huku machozi yakiwa yanamdondoka. Ni kweli, na kilichobaki sasa hivi ni kuhakikisha kwamba huyu mbwa anaingia kaburini, alisema Donatema. Sijui ni lini kizazi cha watu ambao wamemuua Grace pamoja na wazazi wangu pia Saliha na Lydia kitaondoka duniani. Usikate tamaa. Kama ulitoka jela kwa ajili ya kuja duniani, I mean kuja uraiani, basi I'm sure kwamba utafanikiwa. Hivi uliwezaje kutoka jela? Sidhani kama ni wakati sahihi kuzungumzia hili. Vyema kama tukazungumza kuhusu namna ambavyo tunampata Alex, alisema Upendo. Donatema aliona hakuna namna zaidi ya kuungana na Upendo kwamba wanapaswa kumuua Alex, na tayari kwa wakati ule alikuwa ameanza kumshirikisha mipango yote ambayo yeye na Taya walikuwa wameongea. Aliamua kufanya hivi akiwa na imani kwamba Upendo ni miongoni mwa watu ambao kama wakiamua kujitoa muhanga basi wamejitoa muhanga. Okay, mimi nipo na nitaendelea kuwepo, ila mkichelewa na kutaka kuleta mambo yenu ya serikali, sijui eti muanze kuchunguza, sijui chunguza chunguza, eti sijui basi maiti ya huyo mbwa mtaikuta hapa kaburini, alisema Upendo, na kuonesha kama alikuwa akihitaji mazungumzo, ambapo aliondoka katika eneo lile huko safari yake ikitoka katika eneo ambalo alikuwa amemzika mtoto wake Grace. Alikuta eneo limefukuliwa na mifupa iko nje. Maswali mengi yalikuwa katika kichwa chake. Alijiuliza ni nani ambaye alikuwa amehusika katika mchezo ule mchafu, lakini hakupata jibu kamili, kitu ambacho kilizidi kumuumiza kichwa. Aliangalia mazingira vizuri, alikutana na ilizi ikiwa imewekwa juu ya ukuta. Wanataka kuroga au? Alijiuliza, lakini hakutaka kujipa msongo wa mawazo. Aliamua tu kumzika tena mtoto wake kwa mara ya pili, huku akimwahidi kurudi tena katika mapambano na kuhakikisha kwamba lazima Alex amepoteza maisha. Siku iliyofuata Rali na Stay wakaendelea na upelelezi wao wa chini kwa chini, huku wakiwa wanataka kuhakikisha kwamba wanampata Alex ili waweze kumuingiza katika mikono ya sheria. Wakiwa kama askari ambao walikuwa wamebobea katika kazi, walizidi tu kupiga hatua na hatimaye walifika katika eneo ambalo Alex alikuwa anaishi. Licha kupewa taarifa na kina Dona Tema kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa kwamba katika eneo lile Alex haishi tena, lakini wao walienda kuhakikisha kama ni kweli alikuwa bado anaishi ama la. Walipofika kuamini kukuta jengo zima likiwa limeungua moto, ilikuwa ni jambo la kushangaza, maana hawakutarajia kabla. Itakuwa amehama mjini nini? Aliuliza Stay. Hapana, ila ngoja niongee na Dona Tema. La alisema huku akiwa ananyanyua simu yake na kumpigia Dona. Dona Tema akiwa ofisini pembeni yake yupo na Taya alipokea simu ile kisha aliweka sikioni na kuanza mazungumzo. Nilijua lazima itakuwa hivyo. Ndio. Basi okay, ninyi nioneni hapa, baada ya hapo tutaona kwamba tunafanyaje. And furthermore tuna mambo mengi mno ya kuweza kujadili ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Jesse atakuja hapa, ndo ni tunamsubiria hapa ili tujue kama tunapanga vizuri nani atakayekuwa amekaa na watoto pamoja na watu wengine. Okay, tunawasubiri within 30 minutes, I think you will be here. Donatema alizungumza huku akionekana kama mtu ambaye alikuwa akipokea na kutoa maoni katika mazungumzo yale. Hatimaye simu ilikatwa na sasa alimrejea tena Taya ambaye alikuwa anatafuna stick katika mdomo wake. Umefanikiwa? Taya aliuliza. Ni ngumu kwa sababu nahisi kabisa siku ile alikuwa amepigwa kiasi Ni wazi kabisa kwamba atakuwa ameenda kujipanga huko. Ina maana kuna uwezekano kwamba mtu huyu yupo nje ya jiji? Aliuliza Taya huku akiwa anatoa simu yake ambayo iliingia message. Donatema alijibu kile ambacho alikuwa ameulizwa, lakini muuliza swali hakuonekanika kuwa na umakini na kile ambacho alikuwa ameuliza. Nimeambiwa Upendo yupo nje, nadhani kwamba tunapaswa kwenda kumchukua sasa, alisema Taya huku akirudisha simu katika mfuko wake. Wala hakuna shida, na kama ikiwezekana basi mwambie mtu wa mapokezi afanye taratibu wa kuweza kumleta. Acha niingie mwenyewe, Taya alisema, kisha alipiga hatua kutoka katika ofisi ya Dona Tema ambaye alimwacha akiendelea kupanga mafaili yake vizuri. Alienda kumchukua Upendo ambaye alikuwa yuko nje amekaa. Alipofika ndani alishangaa, kila mmoja alikuwa akimnyoshia vidole na wengine walikuwa wakiteta. Akili ya Taya ilitambua wazi kwamba hakuna kingine ambacho walikuwa wakizungumzia zaidi ya taarifa ambazo zilikuwa zinamhusu Upendo, hasa kutoroka jela, maana ndio ilikuwa ni taarifa kubwa kuliko zote. Walipita katika eneo lile na kuingia ofisini ambako alikutana na Dona Tema. Na watu ambao tulikuwa na kesi na tulikuwa tumehukumiwa wote tuko nje, Dona alisema huku akiweka kiti vizuri kwa ajili ya kukaa. Umesahau kama kuna mtu anaitwa Deo Dioni, huyo bado yupo. By the way, sitakuwa mkaaji sana, nimekuja kukamili. Kabla hajamaliza Upendo kuzungumza, ghafla mlango ulifunguliwa na kina Lali walikuwa hapo katika eneo lile. Walipoingia sasa, kila mmoja alikuwa tayari kuongea mipango mbalimbali huku akipeana majukumu ya namna ya kuweza kuwatunza watoto, ambapo Upendo ilibidi atake kukaa na Grace pamoja na Janet, lengo likiwa ni kukamilisha kile ambacho alikuwa amekizungumza na Magi wakati ambao alikuwa yuko jela. Sasa kama itakuwa as long as watoto wako watano na sisi tuko watano, naomba iwe hivi. Mimi nitabaki na Betty. Taya hapo utakuwa na Janet. Na Lali utamchukua Jacqueline. Pia Stay wako atakuwa ni Jackson. Kukaa kwa mtu mmoja itakuwa ni hatari zaidi, Dona Tema alisema. Wajaribu kubishana bishana, lakini fatua ya mwisho ilikoma katika kauli ya Dona Tema na wote walikubaliana. Sasa walikuwa wamepanga kuondoka na Upendo alikuwa ni wa kwanza kutoka, lakini alipofika nje tu alikutana na askari magereza ambao walikuwa wanamsubiri, na neno la kwanza kabisa mara baada ya kumuona ilikuwa, leo utarudi tena jela ambako ulihisi kwamba hutopatikana. Twende ukatumikia adhabu yako, alisema mmoja wa askari ambaye alitoa pingu kiunoni kisha alianza kupiga hatua kumsogelea Upendo. Upendo alijikuta yupo katika wakati mgumu mno. Mbele yake aliona pingu ambayo ilitaka kutoa katika mikono yake ili arudi tena jela, na hapa sasa alikuwa amepata wazo la kukimbia ili kunusuru maisha yake. Uwepo wa idadi zaidi ya askari 10 katika eneo lile ulimfanya ashindwe kabisa kuchukua maamuzi sahihi. Hatimaye mguu wake wa kushoto ukarudi nyuma kidogo, kisha wa kulia ukafuatia. Hata kabla hajafika mbali alisikia sauti kutoka nyuma yake. Hakuwa mwingine bali ni Lali. Take it easy. Nitajua namna ya kuongea nao. Upendo aligeuka na kumtazama Lali ambaye alionekana kama mtu ambaye alikuwa na tabasamu usoni. Tabasamu hili liliambukizwa katika sura ya Upendo ambaye alikumbuka kuhusu Lali. Mara ya kwanza nakutana na huyu mtu ilikuwa jela na aliniomba. Nilimwona kama akiwa na nguo za jela hivi. I'm sure kwamba alikuwa ni mtu wao. Ajisemea moyoni mwake huku akiwa anasimama. Lali alikuwa ameliona jopo la askari wakati yupo ndani, naye alikuwa yupo katika eneo lile kwa lengo la kuzungumza nao kuhusu Upendo ili kama ikiwezekana basi aachiwe. Aliwasogelea askari wale kisha alihema kidogo na akasema, naona mnataka kukamilisha majukumu yenu eh? Aliuliza ili kuweza kufanya kila askari magereza ambaye alikuwa mahala pale ampigie saruti. Ndio mkuu, mmoja askari alisema. Okay. Naye pia anatakiwa kutekeleza majukumu yake. Hebu naombeni mumpe only 4 days. Baada ya hapo shughulika naye, but for now leave her alone. Mwacheni tu, Lali alisema. Askari ambaye alionekanika ametoa pingu alitii kauli ile kwa kurudisha pingu katika sehemu yake, kisha akamtazama Upendo kwa jicho la kuona kama akisema hivi, ulichokipata leo ni bahati tu, ila nitahakikisha kwamba unarudi ulikotoka. Baada ya kuongea hivi alimgeukia Lali na kumtaka waingie ofisini ambako huko wangelipata kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu kesi ya Upendo pamoja na namna ambavyo wangeweza kushirikiana naye. Hii ndio ikawa ponapona ya Upendo ambaye alishakata tamaa kabisa na kuamini kwamba anarudi tena katika mikono ya askari magereza. Alijikuta akishusha pumzi nzito akasema, nilishaanza kuwaza namna ya kutoroka tena kwa mara ya pili, lakini sawa. Nimeelewa sasa. Na asante Mungu. Aliweka kituo hapo na hakutaka tena kusikiliza kile ambacho Lali na yule askari walikuwa wanazungumza. Badala yake aliamua kuondoka katika eneo lile moja kwa moja. Taya alikuwa akifanya mahojiano na Noeli ambaye hakuonekanika kuwa ni mtu ambaye alikuwa tayari kujibu kile ambacho alikuwa akiulizwa, ambapo kwake alihisi kama vile anapotezewa muda tu.
Kufa kwa kila kitu ambacho alikuwa amekipanga katika maisha yake kulizidi kumchosha, kitu ambacho alishindwa kabisa kutoa ushirikiano na jeshi la polisi. Wakiwa katika chumba kidogo ambacho kilikuwa kinapitisha mwanga kwa shida sana, Taya alikuwa amesimama akiwa na fimbo kubwa kiasi ambayo aliitumia kama kifaa cha kutoa adhabu kwa Noeli ambaye alikuwa yuko hoi bin tabani kutokana na kichapo cha mbwa mwitu ambacho alikuwa amepigwa. Well, leo nimekuja na swali kwako na swali lenyewe ni hili hapa. Ni nani ambaye unashirikiana naye katika huu mchezo? Swali ambalo halikukamilika kimuundo lilimfikia vyema kabisa Noeli alikaa kimya. Kimya hichi hakikuzaa mshindo kama ilivyokuwa kimya kingine, badala yake sauti ya Taya ndo ambayo ilikifukuza. Narudia tena swali langu, ni nani ambaye unashirikiana naye katika huu mchezo? Hili lilikuwa ni swali gumu na rahisi kwa Noeli ambaye alishindwa kuelewa kwa nini Inspector Taya alimuuliza swali kama lile. Ajitafakari kidogo kisha akasema, sina mtu na mimi sio muuaji, naomba mniachie. Okay, tufanye kwamba sio muuaji. Ni nani ambaye alimuua Shufaa? He, Shufaa kafa? Noeli alitahamaki, hakuamini kile ambacho alikuwa anakisikia kwa wakati ule. Usifanye kwamba hutambui lolote lile ili hali kwamba wewe ni sehemu ya kifo chake. By the way, next week tukutane mahakamani na tayari upelelezi wangu umeshakamilika. Tayari alisema kisha alimpa adhabu kidogo Noeli. Baada ya dakika kama 5 hivi kupita, Noeli alikuwa yuko hoi mno. Mwili wake uligoma kabisa mawasiliano na kitu pekee ambacho alikuwa anakifahamu ni maumivu. Tayari toka katika chumba kile na kumrudisha kwenye selo yake ambako huko alikutana na watuhumiwa wengine. Upendo alisita kidogo kuondoka, alitafakari na aliamua kurudi tena kituoni, lakini safari hii alikuwa na wazo mbadala katika kichwa chake, na wazo ambalo kwake aliona kwamba lingeweza kufanya kazi kama angeweza kumshirikisha Donatema. Alifika hadi mapokezi na kuzungumza na askari ambaye alikuwa katika eneo lile. Askari alimpatia idhini naye bila hata kusubiri aliingia ndani. Amegoma kusema nani ambaye amehusika katika mauaji ya Shufaa, but inawaka kabisa kwamba hakuna mwingine zaidi yake, alisema Tayo huku akiwa anamwangalia Stay pamoja na Lali ambao walikuwa wamekaa katika viti wakiwa wanamsikiliza. Kwa hiyo imekuwaje? Donatema alikuwa amesimama karibu kabisa na kabati naye alimtonga swali jingine. Hakuna mbadala zaidi ya mahakamani tu, as long as niko na ushahidi nitafanikiwa tu. Shahidi ambaye alikuwa anafahamu kuhusu Maria na mtuhumiwa hayupo tena huoni. Kabla hata Donatema hajamaliza alimuona Upendo mlangoni kisha alisimama na kutoka nje. Hakufahamu kwa nini Upendo alikuwa katika eneo lile, lakini alipopata kumsogelea ndipo alipojua kwamba mguu wa mtu yule katika eneo lile haukuwa mwema. Nimeamua kushirikisha wili kwa sababu najua kabisa una moyo kama wangu, alisema Upendo. So ni muue, si ndio? Yes. Sumu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumlaza kwa haraka sana, vinginevyo ukingoja sheria nothing will gain, Upendo alieleza. Wazo ambalo Upendo aliamua kumshirikisha Donatema ni kumua Noeli ili arudi zake kuzimu, ambapo aliamini kwamba kuendelea kubakia huru kwa mtu yule ni kuhatarisha maisha yake kwa sababu alikuwa anafahamu nguvu aliyokuwa nayo. Lilikuwa ni wazo gumu na lenye ukakasi kwa Donatema, lakini kutokana na nguvu ya ushawishi ambayo Upendo alikuwa nayo, Donatema alikubali na haraka sana alitoka nje ambako alienda kununua sumu kwa ajili ya kumuua Noeli. Imeandikwa, wema hulipa wema na ubaya hulipa ubaya. Noeli alitarajia kupata malipo ya yale ambayo alikuwa ameyafanya tayari. Umeona bana. Basi majira ya saa 2 usiku katikati ya msitu maeneo ya Buhongwa zinasikika sauti ya vijana zaidi ya 4 wakiwa wanapokea amri. Sauti hizi zilizokuwa zinatoka katika moja ya hema ambayo ilikuwa iko maeneo yale. Tumepoteza kila kitu na tunahitaji kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Ilikuwa ni sauti ya Alex ambaye alikuwa yupo kitandani akichonwa eneo la paji la uso na daktari. Ushonaji huu haukutumia ganzi yoyote ile, hata daktari alipomwambia kuhusu kutumia dawa ili kuweza kumtuliza maumivu aligoma kabisa na kumwambia kwamba akifanya vile vile ndo atakuwa na hasira na mtu ambaye amemuumiza. Vijana wake ambao walikuwa wameshika silaha walimzunguka. Kama alivyosema bosi, nahisi kabisa kwamba tunahitaji kuweza kuvamia kila kituo. Hakuna kusubiri la kudevela. Hapa ni kuhakikisha kwamba tunapata mashine zetu, alizungumza kijana ambaye alikuwa ana upara kichwani. Na umenielewa sasa. Kazi kwenu. Lazima ufalme wangu urudi ndani ya Mwanza, Alex naye alikazia.
Haya ndiyo yalikuwa ni makazi mapya ya Alex mara baada ya kutoka katika mji wa Mlango Mmoja. Eneo zuri na salama kabisa lilikuwa ni katika moja ya msitu ambao unapatikana maeneo ya Buhongwa, ambako ndiko alikuwa ameweka kambi maalumu likiwa na dhumuni la kurudi tena mjini, lakini safari hii anatakiwa kurudi akiwa na nguvu ya ajabu sana. Jovi, hope yule askari unamfahamu si ndio? Alisema Alex huku akiwa anamtoa mkono daktari. Unaenda wapi? Daktari kauliza. Swali hili lilimponza daktari yule ambaye hata hakuwa na hatia maskini, lakini sindano ilishia katika shingo yake kisha ikachomolewa na kuzamishwa puani. Alex hakupenda namna ambayo alikuwa ameulizwa, ili hali alishaeleza na alisema, unanishona masaa yote umesikia kama mimi ni blanketi? Maneno haya aliyatamka huku akiwa anamkandamiza sindano puani kwa daktari ambaye dakika mbili mbele uhai wake uliisha na kurudi kwa Mungu Baba. Ilikuwa ni tukio ambalo kila kijana ambaye alikuwa yuko mahali pale alijikuta akiwa na meza fundo kubwa la mate. Waliona jinsi gani mtu ambaye walikuwa wanamtumikia ni katili kiasi gani. Roho ya Bin Laden ndo ambayo inahitajika hapa. Mmoja wa vijana alijisemea moyoni huku akiwa na meza fundo kubwa la mate. Okay. Hawa askari wanne tunawahitaji muda huu. Twendeni mtaani. Alex alisema, kisha aliomba bastola kutoka kwa mmoja kati ya vijana wake. Kijana kampa bastola naye alipokea, kisha akarusha risasi tatu hewani na kurusha tena katika mkono wa kijana wake. Wamechokoza sehemu sio kabisa. Chukua vishoka, panga, visu na silaha zote. Halafu hadi kufikia saa 6 mchana wa kesho tukutane katika ile eneo. Alisema Alex, na vijana walifanya kama alivyokuwa ameambiwa. Jukumu lililokuwa mbele yao lilikuwa ni gumu, ingawa kwa Alex aliona ni rahisi mno. Waliondoka ndani ya hema kisha walisimama nje kidogo na kuangalia mandhari ya Buhongwa jinsi yalivyo. Sehemu ambayo walikuwa wapo ni katika moja ya jiwe kubwa ambalo lilikuwa linasaidia kuona eneo zima la Buhongwa. Twendeni sasa, hao tutawachoma pale, alisema Alex huku akiwa ananyoosha mkono eneo ambalo lilikuwa liko wazi na pembeni kulikuwa kuna tairi za gari. Wote walimsikiliza na waliondoka katika eneo lile huku wakipanda katika gari tatu ambazo zilikuwa zimesimama muda wote. Upande wa Dona Tema pamoja na wenzake walikuwa bado wapo kituoni huku wakiwa wanaendelea kusuka mipango ambayo ingesaidia kupatikana kwa Alex. Wakati wakiwa wanapanga, hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama kikosi cha Alex ambacho kilikuwa kikiongozwa na Alex mwenyewe kilikuwa kinaelekea katika eneo lile la kituoni. Walizungumza mambo mengi sana na hata eneo ambalo Alex alikuwepo walifanikiwa kulijua. Hatimaye Dona Tema alisema, "Twendeni muda huu. Nilikuwa na wazo kama hilo, hongera sana kwa kuliwasilisha." Lali naye alisema, "Kwa hiyo tunaenda wenyewe au?" Tayari uliza. Wakati wanaendelea kuzungumza, upande wa nje mita 30 kutoka eneo kilipo kituo kulikuwa na gari ambalo lilisimama kwa muda sana. Ndani ya gari lile kulikuwa kuna Jovi ambaye huyu alitumwa na Alex kufuatilia kituoni hata kabla ya wao kuingia katika eneo lile, naye alikuwa amejitenga kwa muda huku akionekana kuchezea simu yake. Kwa hiyo katika eneo lile kulikuwa na magari mbalimbali ambayo yalikuwa yakiingia na kutoka, basi hakuna ambaye alifuatilia kuhusu gari la Jovi. Hatimaye aliona kina Dona Tema wakiwa wanatoka kituoni na kupanda gari moja, naye hakutaka shida sana, akabonyeza simu yake na kama mara 10 hivi kisha akaweka sikioni. Yes, nimeona hapa wanatoka muda huu. Yaani wote wanne. Ndio, okay. Aliongea kwa kukubali na kuelewesha kisha alitoa simu sikioni na kukata. Macho yake yakasafiri hadi katika eneo ambalo Dona Tema alikuwa na wenzake. Aliona wakiwa wanapanda katika gari kisha walivuka geti la kituoni na safari yao ilianza rasmi. Naye hakutaka hata kusubiria sana, aliingia barabarani huku akilifuata gari kwa nyuma. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku ambao kiza kilikuwa kikifukuzwa na nguvu ya binadamu, basi kina Dona Tema hakugundua kama walikuwa wakifuatiliwa. Walitembea kama mita 40 hivi. Kitendo cha kuachana na eneo zima la kituo, walijikuta wakiwa wamezingirwa na vijana zaidi ya 30 ambao walishuka katika gari ambazo zilisimama mbele yao. Mikononi walikuwa wameshika kila aina ya silaha na walikuwa wameshika bunduki, walifyatua risasi kwa nguvu mno. Hakuna ambaye aliweza kutoroka, badala yake wote walijikuta wanaingia katika mikono ya Alex. Walitekwa na hawakujua kwamba walikuwa wanapelekwa wapi. Umeona bana? Kati kati ya msitu zilisimama gari tatu huku zikiwa na vijana ambao walikuwa wameshuka na kuanza kurusha risasi hovyo. Ni kama walikuwa wakifurahia kile ambacho walikuwa wamekipata kwa usiku ule. Baada ya haya kushuka, walihakikisha kumwanga wa taa za magari Unatanda vyema kabisa katika eneo lile. Sasa walikuwa wamewaweka kina Dona Tema kikangoni ambako waliwafunga kamba mbele ya gari na wote kwa pamoja, huku vichapo vikali vikiendelea. Alex alifahamu fika kwamba kuwakamata watu wale na kuwaweka katika mikono yake basi kutasaidia kuweza kupata kile ambacho alikuwa kimepotea. Na hakika alikuwa amecheza mno katika njia hii, kwa sababu akina Dona Tema walikuwa ni muhimu muhimu katika jeshi la polisi la jiji la Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Kuna mmoja kati yenu ambaye anakufa muda huu, hivyo naomba mchaguane tu ni nani ambaye ataanza kufa, alisema Alex kwa kivuta sigara. Kimya kilichukua nafasi yake, ingawa kina Dona Tema walielewa kile ambacho alikuwa anakizungumza, lakini hakuna ambaye alikuwa tayari kuweza kuonja umauti. Kwa Alex alikuwa akimaanisha kile ambacho alikuwa anakizungumza. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, kuitishia serikali kwamba endapo kama hawatoruhusu mali zake ikiwemo mitambo yake ya mtandao wa Wanted Killers, basi angesambaratisha wote. Baada ya kuona kimya kimetawala, Alex aliamua kukifukuza kwa kusema, sihitaji kulumbana na ninyi, ingawa ninyi ni watu ambao nawafahamu vizuri sana, hasa wewe hapo. Alimnyoshea kidole Lali kisha kaendelea, najua ninyi ndio ambao mmesambaratisha familia yangu kubwa ambayo nilikuwa nayo, lakini mlichonishangaza ni kuweza kuvunja ngome yangu ambayo nimetengeneza kwa muda mrefu sana. By the way, naitwa Alex. Mimi ndio Mungu wa kifo. Hakuna mtu ambaye atapona hapa. Na Jovi. Aliweka kituo kingine kwa kumuita Jovi ambaye alikuwa ameshika pombe kali mkononi kwa akiendelea kunywa. Jovi alisogea hadi eneo ambalo Alex alikuwepo na kumsikiliza kwa kile ambacho alikuwa amepanga kumwambia. Alex alisema, kachukua dumu la petroli, chukua pia taili, naomba zilete hapa. Alafu Kevin, embo mtoe huyu jamaa hapa. Alimnyoshea kidole Taya ambaye alimeza funda kubwa la mate, akasema, mweke hapo katikati, huyo hapa atakuwa ni wa mfano. Wote walikuwa wameagizwa, hakuna ambaye alipinga, badala yake alifanya kama vile alikuwa ameagizwa. Ambapo ndani ya dakika 3 kila kitu kilikuwa tayari na Taya alikuwa amewekwa kati kati na tairi lilikuwa liko mwilini mwake. Jovi alimsogelea na kumwagilia mafuta huku Alex akiwa anarekodi tukio lile kwa simu akisema, serikali, najua mjanifahamu vizuri kwamba mimi ni nani na ndio maana mnakuwa mnaleta utoto katika misheni za kikubwa. Sijataka kuua raia bali naanza na hawa ili iwe fundisho. Sasa basi, nawapa siku 3 kutoka leo. Muwe tayari. Kila mlichokichukua kutoka mikononi mwangu kimerudi kwangu. Vinginevyo hao wote nawaua. Alipomaliza kusema hivi, alimuomba kijana wake ashike simu huku akiendelea kuchukua video, kisha alitoa kibatari na kuwasha. Njiti ya kiberiti ikadondoka chini. Moto mkubwa usiokuwa na mfano wake uliwaka katika mwili wa Taya ambaye alikuwa akijitahidi kuweza kujinasua, ndio kwanza alikuwa anarudishwa tena katika moto. Malaika wa mauti siku ile hakutaka kuiacha roho ya Taya. Alihakikisha kwamba anaondoka nayo akiwa ni kama mmoja wa watu ambao walikuwa wametolewa mfano katika shinikizo la kuitaka serikali irudishe vifaa ambavyo vilikuwa vimechukuliwa. Donatema alilaani kitendo kile, lakini kwa kuwa alikuwa amepigwa na kuumizwa katika mwili wake hakuwa na nguvu za kuweza kumtetea mtu ambaye alikuwa ameletwa kwake kwa ajili ya kuweza kumkamata Alex, lakini leo hii anafariki mbele yake. Alijikuta akiwa anapiga kelele sana. Tulia babu, shughuli bado mbichi kabisa, nawe kifo chako kinafuata, Alex alisema, kisha alipokea simu kutoka kijana wake na kuituma kwenye email ya afisa usalama taifa. Saa 6 usiku ndani ya Ikulu jijini Dodoma, taarifa ilikuwa imewafikia wakuu wa nchi, ambapo kila mmoja aliwaza na kuwazua. Sasa mkuu wa upelelezi pamoja na mkurugenzi wake walijikuta akiwa wanaitisha kikao cha ghafla tu ili wapate kujadili jambo. Kikao hichi kilikuwa kipo chini ya rais pamoja na waziri wa ulinzi na mawaziri wa mambo ya ndani. Inakuwaje hadi mtu anachoma moto hivi? Rais aliongea kwa kufoka huku machozi yakiwa yanamtoka. Nadhani vyema kwamba tukaangalia namna ya kuweza kuwaondoa wale ambao wamebaki kabla ya yote, alisema waziri wa ulinzi huku akikosoa kauli ya rais. Okay, jukumu moja tu Seza. Nadhani kwamba wewe una kila aina ya watu muhimu zaidi ambao unafahamu katika idara yako. Hii hali mbaya na nchi sijui hata tunaipeleka wapi, rais alisema na kumtaka Seza ambaye alikuwa ndio waziri wa mambo ya ndani azungumze kuhusu nini ambacho kifanyike ili kuweza kunusuru maisha ya raia na mali zao. Kimya kilichukua nafasi yake huku kila mmoja akiwa anakuna kichwa chake. Seza aliwaza na kuwazua, hatimaye walikubaliana kwamba wazungumze na Alex. Hatimaye simu ilipigwa na Alex alipokea, lakini hakuonekanika kama ni mtu ambaye alikuwa akihitaji mawasiliano kwa wakati ule. It's up to you. Maneno manne tu ya Kiingereza yenye maana ya kwamba ni juu yako yalifanya Alex akate simu. Atawaua huyu mtu. I think kwamba hebu tuchukue hatua madhubuti.
Mkurugenzi alisema kwa sauti ya upole sana. Ipi? Turudishe vifaa? Aliuliza mkuu wa usalama. Sio mbaya, as long as watu watatu ni muhimu. Waziri wa ulinzi alitaka kuropoka lakini aligundua kwamba yupo mbele ya rais, ilibidi apoe kiasi. Kimya kilipata nafasi kwa mara ya pili na rais sasa aliamua kutoa fatwa ya mwisho kabisa, ambapo katika fatwa hiyo alisema, alitaka kuniua na ataniua endapo sitamdhibiti. Sidhani kama tunapaswa kuweza kurudisha hivyo vitu. Waziri na wewe Seza, hakikisheni kwamba kikosi kinatumwa kesho asubuhi na hawa watu wanaokolewa. Maneno ya rais ilikuwa ni kama kauli ya mzazi na hapa ndipo ilikoma. Sasa jukumu likabaki kwa Seza pamoja na waziri kutekeleza kile ambacho walikuwa wameagizwa. Ebana, tufanye ndio. Mpaka hapo tunaweka kituo cha sehemu hii hapa msikilizaji ya 9 msimu wa 4. Bampa tu bampa, tukutane katika sehemu ya mwisho kabisa ya 10. Na tukishamaliza hiyo tukutane katika simulizi tamu itwayo Msinilaumu Mimi. Yeye ndo sababu. Nini kilitokea? Mtunzi ni Salma Ramadhani huko, lakini hapa tulikuwa na Sam Rafu katika simulizi hii. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.